Falau anna al-insana jaa biibadati, lau wanadamu akaja na ibada mbalimbali muhdathatin, tena zenye kuzuliwa, laisa fiha shirkun, lakini ndani yake hakuna ushirikina abadan, milele. Kullaha khalisatun lillah, yote ibada ameifanya kama vile amefanya kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinaha, lakini ibada hiyo laisat min shari'ati nabii sallallahu alaihi wasallam, hakuna sheria ya mtume sallallahu alaihi wasallam, manake hakuna yale mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada hiyo. Fahiya bid'atun, basi hiyo ni bid'a mardudatun, tena yenye kurejeshwa, la tuqbal, haiwezi kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya maneno nayatoa kwa ajili ya kuonyesha uhatari wa bid'a. Hata kama leo wazee na baadhi ya vijana wameng'ang'ana kwenye bid'a kwamba hii sawa, tumewakuta wazazi wetu. Ukiuliza wazee wetu wanaotaja ni wazee tu hapa katikati, lakini ukifuatilia masahaba waliotangulia na ambao wamepokea dini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawatambui mambo hayo, lakini ukiwauliza wanasema sisi mambo haya tumewakuta wazee wetu. Kwa hiyo wewe dalili sio mzee wako, dalili ni kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, ndio dalili yako wewe. Kwa hiyo fala yuqbalu al-amal, hayakubaliki matendo illa bihadhaini shartain, isipokuwa ikiwa imeambatana na sharti hizi mbili. Waqad madha shartu al-awwal, imepita sharti ya kwanza, fi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema innamal a'malu binniyat, hakika matendo huzingatiwa kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika ana kila mtu kile alichokinuia. Ina maana hadithi hii, fahadha shartu al-ikhlas, na hii ni sharti ya ikhlas. Wa amma shartu al-mutabaa, ama sharti ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa huwa fi hadha alhadith, nayo ipo katika hadithi hii, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, mwenye kuzua katika jambo letu hili jambo ambalo halimo ndani yake, basi hilo atarejeshewa yeye mwenyewe. Kwa hiyo hadithi hizi mbili ndio zinabeba misingi miwili ya al-ikhlas wal-mutabaa. Kadhalika kauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema fa huwa raddun, ni hilo lenye kurejeshwa, ai mardudun alayhi, jambo hilo atarejeshewa yeye mwenyewe. La yuqbalu inda Allah subhanahu wa ta'ala, halikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mahma ata'aba al-insanu nafsahu fihi, vyovyote vile atakavyoipa tabu mwanadamu nafsi yake katika jambo hilo. Ikawa unalifanya jambo fulani hivi, we mwenyewe unaona kama ni jambo la kheri, lakini jambo lile hajalifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama unavyoona makhawari wakawa wanatembea polini, wanakaa na njaa, wanaumia, wanapata tabu katika mambo yao wenyewe, wakawa wanatakasa nia zao, wanazifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maadamu wao hawajapatia katika sunna wala hawajasimama katika mstari wa sawa kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wao wanapata tabu katika nafsi zao. Hakuna chenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala maadamu hawajamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika na wengineo, wewe ukawa unasimama katika tuburi wenyewe mtadhikri, unasimama katika madadi, unaruka, unakesha usiku mpaka koo inakauka, huwezi kupata kitu kwa sababu wewe umefanya tendo ambalo hajafundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo vyovyote vile wewe utakavyoitabisha nafsi yako katika ibada hiyo, wa mahma khalusat niyatahu fi, na vyovyote vile ambavyo utatakasa nia yako katika tendo hilo, fala yundharu ila salahi niyya, hapatazamwi uzuri wa nia, wa husni alqasdi, na makusudio mazuri, bal la budda min almutabaa, bal hakuna budi kushikamana na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatta yuqbala alamal, mpaka yakubalike matendo. Astaghfirullah.